Sawa na iwe. Mimi kwa upande wangu namshukuru Mungu sana sana. Nadhani toka ile klipu ilipotoka ile, imezidi kuniimarisha sana sana. Yaani kila kukicha najiona mbabe. Yaani kila nikikutana na jamaa wakiniangalia afu naangalia afu wanainama. Kwa kweli najiona mbabe sana. Namshukuru Mungu sana. Sana wala sio kidogo. Lakini zaidi zaidi nazidi kumsifu Mungu sana kwa sababu ndugu zangu wengi sana ambao tuko nayo huwa wanaponipigia simu na kuniambia kama kuna jambo fulani ambalo lilikuwa linamtatiza na sasa nimepata ufumbuzi, najisikia kumshangilia Mungu sana sana sana. Japokuwa hawatoki hadharani sasa, kama nenda sasa bwana, we uko hapo, nenda hapo kwenye mkoa wenu, ipo sehemu, nenda kaabudu. Nitaenda mtumishi, nitaenda mtu wa Mungu. Kaambia sawa, lakini iendelee tu clip kumsemesha ndani ya moyo yake. Itaendelea kuwasemesha tu. Nina hakika tutaweza. Tutaweza. Na ilikuwa kama wiki iliyopita, siku ile ilipotoka ile clip, kuna ndugu yangu hapa amekuja hapa, Chale. Chale simama. Huyu njoo Chale. Njoo, njoo mbele. Huyu ni askari ambao tumeanza naye mbali sana. Sana. Katika kujua kama mimi nilikuwaje. Huyu ni mtu ambaye anaweza kushuhudia ukweli wa moyo wake kwamba hakika huyu alikuwa hivi. Si hivi alivyokuwa, ila ni hivi. Huyu bwana yani yeye ndo alipokea, ni alipokea kule na Manyere kule Nkasi kule Sumbawanga ndo alipokea, alinitangulia, nilikuta pale. Sasa unajua kazini kwetu tukienda sehemu kimkuta mtu wa mkoani kwako, huyo ndo ndugu yako. Haijalishi anatoka wilaya nyingine, lakini akisema anatoka wapi Mbeya, huyu ndugu yangu huyu. Wewe ni ndugu yangu kabisa. Yaani huyu alinipokea akanihifadhi mpaka na mimi nikaanza kujitegemea. Huyu hapa. Kwa hiyo huyu ananijua mimi fika na mimi namjua fika alivyo. Sasa unaweza kukaa kwanza pale kapumzika kidogo. Nataka niseme kwa uchache. Kakae kwanza. Sasa baada ya ile klipu akanipigia simu bwana. Akasema, Jose, nimeiona hii klipu nikagundua ni wewe. Nikamwambia ndio, ndo mimi. Hakika nimefurahia sana. Kulikuwa na jambo ndani yangu. Kulikuwa na jambo ndani yangu linanitatiza, lakini nilipoiangalia ile klipu ile, hakika nimepona. Nikamwambia sio hivyo, ukiangalia klipu, nina hakika utapona, utakuwa zaidi. Kama sio mimi, utakuwa zaidi yangu mimi. Wewe utashuhudia zaidi yangu mimi. Sio kuiona tu, sio utakuwa hivi, hapana, hapana. Nina hakika ukifika katika ile jumba ile, ile jumba inatufanya tu wababe. Utabadilika sana ndugu yangu. Njoo. Akasema nakuja, napanga siku nije. Nikamwambia njoo. Na hapo Chimala unapokaa yupo mama mmoja anakuja. Tena mama anakuja kwa kuungaunga tu. Hata kazi hana, analimalima kidogo na mikono yenyewe ya kulimia hana. Hivyo hivyo analimalima atapata hela. Sasa wewe usembuse wewe. Unapokea mshahara na unalima. Huyu bwana ni mkulima, ni askari lakini analima. Analima vitunguu, analima viazi, analima, ni mtu ambaye anajiweza. Sasa ni kama wewe ni kikosi kazi wewe. Wewe njoo unasubiri nini? Ni kikosi kazi kwa sababu si kikosi kazi. Kazi ibada. Kazi ibada. Sasa huyu kazi ibada hana. Akamwambia njoo, umemisi kitu kimoja. Wewe ukija kwetu wewe unajua hapa magonjwa yanakusumbua hayo. Mimi hapa kwangu nibaki hadithi. Ni historia. Kwamba hawa walikuwa wanajua kwamba mimi nilikuwa mbabe lakini nilikuwa dhaifu kwenye mambo ya kimwili. Ila kwenye shughuli zingine za kukamata kufanya nini? Hatari, hatari kweli kweli. Lakini kwa mnyonge, kwa shetani sasa ananigaragaza. Saizi ni mbabe, alafu ndani ni mbabe. Mbabe kweli kweli. Kwa hiyo mtu akikusemesha, ukimwangalia pale, hii jamaa hii. Kwa hapa mbabe, hapa mbabe. Utafanyaje? Kwa kweli nikamshukuru Mungu sana aliposema nakuja. Na siku ile bahati mbaya kuja, si ni najua ni shetani tu, siku ile Jumapili iliyopita, kwa sababu kaniambia kuna bosi amekuja kwa tunaenda kufanya kazi fulani. Kaambia mimi namtoa Mungu, lakini Mungu aendelee kusemesha kwenye moyo wako, ujue kuna kitu ambacho umekosa. Njoo tu, Mungu atakusaidia. Jana nilipompigia akasema naenda Mbozi, nikitoka Mbozi nitapitia. Hakika leo ndo kanipigia simu hapa, nilikwama, saizi niko nane nane. Nikamwambia njoo. Hapa nitapita wapi? Nikamwambia anyway, ngoja nikufuate. Njoo tukutane hapo kwenye geti la mwisho. Nilipomuona nilifurahi sana. Huyu ni mtu ambaye anajua mambo tuko nafanya ya hovyo.
Chale, nikwambie wewe, unajua ndugu, askari wangapi wenzetu wamekufa? Wamekufa tu kwa mambo ya kipuzi tulikuwa tunafanya, wamekufa. Sisi tumepona, tumempa nini Mungu? Hakuna, ni neema. Sasa neema isiwe neema mpaka ukapitiliza. Neema pamoja nasi ni lazima. Sasa wakati wa kusimama sasa, Mungu alituacha wakati ule wa utoto, na sasa tumekuwa watu wazima. Tupambane, tupambanie Mungu, tupambanie nafsi zetu. Hatupambani kwa ajili ya Mungu, tupambana kwa ajili yetu na watoto wetu. Amen mtumishi. Yaani nimefurahi kukuona, nikamwambia Chale njoo. Nina hakika Mungu amekusemesha kwenye moyo wako. Nina hakika una mambo mengi kwenye moyo wako ambayo yamekuwa kifundo, yamekushika. Una mambo mengi ambayo wewe unahitaji ushuhudie, mwambie Mungu, njoo uokoke. Unahitaji wokovu. Wokovu ndio maisha. Wokovu ni kupona, sio kwenda kusali. Kule kusali tulisali sana kule Lutheran Moravian. Unasali na magonjwa yako, unasali na vidonda vya tumbo, unasali na pumu, unasali sijui na kansa. Lakini hapa ukisali, nina uhakika kila jambo linakuwa safi. Nina uhakika Chale, hautarudi tena, hautakuwa mwisho wa kufika hapa. Huyu mama anatoka Chimala, anakuja kila siku hapa, anatembea. Huyu mama anatoka Chimala, anatembea, ana mara nyingine nauli za kuunga unga, lakini wewe ni mtumishi, wewe unafanya kazi, wewe unalima, unalima na unapata hela. Sidhani kama unaweza kushindwa. Ukiona umeshindwa kuja na gari, panda Costa, njoo na gari, njoo, njoo mtukuze Mungu. Njoo ndugu yangu. Nina hakika utabadilika. Sio hivi nilivyo mimi, utabadilika zaidi yangu wewe. Nina hakika. Haya mambo yote tulikuwa tunasema na matatizo haya mwisho leo hapo tunaposema hapo yameshaisha. Ukifungua moyo wako kwamba mimi sasa nimeamua kumtumaini Mungu, kuwa Mungu kuwa ngao na ngome yangu, maisha yako imeisha, mizigo yako imeishia pale mlangoni pale, hapo huna mizigo tena. Nina hakika kama alivyosema mtangulizi hapo kwamba kila jambo linalofanya kanisani hapo ni kweli. Hapa kusema tukuombee kila wakati, sio unaumwa kwa jina la Yesu, toka toka mgonjwa. Ni kweli haya tuna mara nyingine unaweza usiombewe sana kwa sababu wewe ni mzima. Unaweza kuombewa labda pale neema. Bahati nzuri siku hizi mchungaji anaombea. Mimi alikataa kuniombea. Alikataa. Huyu mchungaji. Lakini sasa mara nyingine namuonea wivu kwa na mchungaji wewe alafu una ubaguzi. Mbona nilipokuja ukakataa? Wengine anaombea, mimi hakuniombea akasema kanisa lile ingia ndani. Lakini hapa ndugu yangu ukisema tu nataka kuokoka sasa, pita mbele, piga magoti. Anakuongoza saa toba, sikumbuki kama saa toba iliongoza mchungaji. Hakuniongoza, akasema ingia kanisani. Hakuniongoza. Akasema ingia kanisani. Lakini sasa ndio nimekuwa mpambanaji kweli kweli. Kwa sababu nikajua hapa kama huyu hataki, huyu ndio mtu wa Mungu. Anajua udhaifu wetu si maskari. Japokuwa wenzangu kule akasema wanatusema si maskari, akasema hapana, si katika ile clip sikushambulia maskari. Nilikuwa najishambulia mimi kwamba mimi kabla sijaokoka nilikuwa nafanya 1, 2, 3. Lakini sasa haya mambo hayapo tena. Ila kama wewe hujabadilika, kama hujabadilika, unafanya yale nilikuwa nafanya mimi, ndipo nilikunyoshia kidole. Sikusema wewe ni mbaya, nilisema ubaya kama ulikuwa unafanya yale nilikuwa nafanya mimi hapo mwanzo. Ndio ubaya wangu. Watu sasa hawakunielewa, wakasema bwana tulikuwa hatukukuelewa. Kama unielewa kwa sababu ndani yako kuna jambo, kuna kitu. Uliona mbaya kwa sababu kuna kitu ambacho kinasema unatushambulia. Sio wewe. Wewe ni mtu mzuri. Alafu nikwambie kitu kingine. Nani hatuko peke yetu. Sasa hizi tunataka tunaongeze hesabu. Mimi nilishasema kwamba natamani siku moja tukae upande huu maskari. Maskari wa kweli, sio maskari wale wa kuungaunga. Wa kweli yani. Na nikaomba siku moja, nitaomba japokuwa wanapiga kelele. Nitaomba siku moja tuwae combat zetu tunakaa upande wa huku. Alafu tunamuita Bwana combat, Bwana. Bwana. Bwana kumuita Bwana ukivaa combat kuna mbaya gani? Kuna mbaya gani? Kuna mbaya gani? Baki tunamwambia kwamba Mungu, sisi ni askari wa dunia hii na ni askari wa ufalme wa Mungu. Kwa maana kwamba tunafanya yale Mungu anataka tufanye. Na ndio hayo katika vitabu vyetu vinatuongoza tutende hayo. Hakuna ubaya. Hakuna ubaya watu wa Mungu. Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana. Ukijisikia leo kuongoza sala ya toba, utakuja mbele hapa kwa wakati wako pale mchungaji atakaposema, atakuongoza sala ya toba. Kama unajisikia nafsini mwako, moyo unasema niko tayari. Amen.